Hata yeye mwenyewe nilimwambia anabeba mtoto, asema sasa mtoto mimi namshikaje, mbona namuona kama amelegea? Nikasema utaniangushia mtoto, nipe mwenyewe.
Ukamwambia jamaa anazubazubaa, ukasema hebu nipe mtoto wangu mimi.
Nikamwambia nipe, naona utaniangushia mtoto.
Jamani. Ehe.
Sasa maana yeye anaendesha, mimi nikabeba, akaniletea bajaji, nikaenda na shemeji yangu. Sasa nilifika kule yeye mwenyewe ananiangalia tu anatetemeka. Nikabeba mkoba mwenyewe, nguo mwenyewe na mtoto mwenyewe. Nikaingia naye kule leba.
Umetoka kujifungua muda huo. Ehe.
Sasa nilifika kule leba, pale nje kabla ya kuingia leba, kuna watu huwa wanakaa wanasubiri ndugu zao pale walioko leba. Sasa aliponiona nimeshuka kwenye bajaji, wakasema hongera yake sijui nani yeye ameshajifungua zake kuliko sisi tumekaa hapa ndugu zetu bado hawajajifungua.
Ehe.
Kwa hiyo wanafikiri kuna mtu kwenye bajaji. Kumbe mimi ndo napita na mtoto na mizigo, kwa hiyo nafikiri nimembebea mtu.
Wewe mwenyewe umebeba mwenyewe mtoto. Ehe.
Sasa wanashangaa bajaji inakata kona inaondoka. Wanasema sasa aliyejifungua mwenyewe yuko wapi? Kumbe ndo mimi nimeshapita hapo. Nimefika tena leba, namkuta yule anayehudumia. Akaniambia, huyu mtoto amezaliwa wapi? Akasema amezaliwa nyumbani. Sasa mbona umemleta mama yake yuko wapi? Nikasema mimi ndo mama yake. Wewe ndo mama yake? Umejifungua saa ngapi? Nikasema nina kama nusu saa hivi. Akasema kwa hiyo lile kondo. Nikasema bado ninalo. Akasema yaani umetoka huko mpaka huko bado una kondo? Nikasema ndio. Akasema Mungu wangu, sasa hapa tunamshughulikia nani? Mtoto mimi? Nikamwambia anza na mtoto, mimi niko vizuri. Akasema unasema uko vizuri, una kondo tumboni, unajua madhara yake? Nikamwambia wewe usiwe na wasiwasi, mimi ndo nakwambia niko vizuri. Kwa sababu huyo mtoto mimi nimemfunga tu, sijui vipimo wala sijui wanafanywaga nini akishajifungua. Wewe dili na mtoto kwanza, mimi niko salama.
Mhm.
Kwa akamchukua mtoto akamkata vizuri kitovu, akampima vile wanavyompima, akafanya fanya, alipomaliza akaja. Umesema bado kondo liko tumboni? Akasema ndio. Haya. Akafanya fanya pale akawa amelitoa. Sasa anakuwa ananiangalia usoni na mimi namkazia jicho, anashtuka. Akasema wewe dada wewe. Nikasema kwani shida nini? Akasema sawa. Sasa nimemaliza nikamwambia mtoto ana shida? Akasema hana shida. Nikamwambia na mimi sina shida, sasa nipe mwanangu nirudi. Akasema a, mtoto hana shida yoyote ila amezaliwa na kilo 2 na gramu 400.
Mhm. Mhm.
Ili atoke inabidi awe na kilo 2 na gramu 500.
Wapi? Imeandikwa wapi? Ehe.
Nikamwambia kwa hiyo hiyo gramu 100 sasa. Akasema sasa hiyo bila hiyo 100 huwezi kuondoka. Nikasema sasa mimi nikae hapo kwa sababu ya gramu 100 wakati mtoto hana shida. Kwa hiyo mimi nitaipataje? Wakawa wamemwambia mume wangu kamletee miogo, karanga, wakamwongeza vitu vingi. Sasa nikamwambia mume wangu, mimi nikijifungua siku ya kwanza maziwa hayatoki. Kwa hiyo hata nikila hiyo miogo wanayotaka hayatatoka. Na mimi ninachotaka sitaki kukaa hapa hospitali, nataka kurudi nyumbani.
Mhm.
Kwa sababu wakati najifungua yule binti yangu wa kwanza, Apostle aliniambia, mwanangu wewe ni mkunga? Nikasema hapana. Ni daktari? Hapana. Una mpango wa kujifunza hata unesi? Nikasema hapana. Akaniambia marufuku kukaa hospitali kama hauna mpango wa kufanya kazi yoyote ya hospitali.
Nani huyo?
Apostle aliwahi kuniambia wakati najifungua binti yangu wa kwanza, yule wa kwanza, wewe ni daktari?
Wakati unajifungua alikuuliza wewe ni
Nikasema hapana. Ni mkunga? Una mpango wa kusomea hata vya kidaktari? Hapana. Nenda kazae na urudi.
Nenda kazae?
Na urudi. Sasa nikasema babangu alinikataza kukaa hospitali.
Hao wanataka kuambia kaa hospitali.
Hao wanataka wanikalishe hapa itakuwaje? Nikasema hapana. Huyu aliyelianzisha hili jambo atalimaliza.
Wao. Ehe.
Nikamwambia haya, nipe hicho kitanda sasa. Akasema ni hata usingetaka ni leo ungelala tu, yani mpaka hizo gramu zifike. Nikamwambia usio na wasiwasi, nipe kitanda.
Nesi huyo anakoma koma.
Nikamwambia nipe kitanda, akanipa, akaniwekea. Haya utalala hapa mpaka hizo gramu 100 zifike. Nikasema sawa. Lakini sasa ananiambia kaa unamnyonya, maana nikawa simnyonyeshi mtoto kwa sababu najua huwa hayatoki hiyo siku ya kwanza. Uwe unamnyonyesha nyonyesha sasa ili zile gramu 100 zifike. Nikamwambia sawa, wewe kuwa na amani, mimi si ndo niko hapa. Wewe endelea na mambo yako. Haya, usiku mtoto hajanyonya mpaka asubuhi, maziwa hayatoki. Lakini nikamwambia Mungu, mimi nishakatazwa kukaa hapa na sitaki kukaa hapa. Kesho asubuhi huyo huyo daktari atakaye kuja kuruhusu wengine, na mimi lazima niende. Mimi siwezi kukaa hapa.
Yes.
Kweli asubuhi ikafika. Sasa pale karatasi, kwa sababu ile siku nilivyokuwa nimerudi chupa imepasuka, wananiambia siku bado, Wakaanza kubishana wenyewe madaktari, wakanipeleka kwenye ultrasound. Ultrasound nayo ikasema bado wiki 2. Kwa hiyo sasa kwenye ile kadi yangu ya kliniki ina kile karatasi la yule daktari wa kule kwenye ultrasound. Sasa lile ndio lina maelezo mengi. Kwa hiyo kila daktari anayeingia anasoma kwanza pale. Anasema Martha ndo nani? Mimi hapa. Anakuja kuniangalia. Mbona mtoto tu amechangamka, mama mwenyewe yuko vizuri, lakini kwa taratibu zetu sisi hutakiwi kutoka. Nikasema hapana, mimi nitatoka. Basi kila anayekuja anaangalia. Asubuhi sasa kwenye kuruhusu, akasoma wengine, mimi anisome. Nikamwambia bado mimi. Akamuita mtu mwingine. Alipomuita mtu mwingine nikaitika mimi. Sasa na mwenye jina akaitika na mimi nikaitika.
Martha!
Akaniambia, vipi mbona mmeitika wawili jina moja? Wewe unaitwa nani? Mimi nikamtajia sasa la kwangu. Sasa mbona umeitika jina ambalo sio la kwako? Nataka kuondoka mimi. Naona unasoma mengine la kwangu alisoma. Akaja akamwangalia, akasoma lile karatasi kule sasa. Sasa maelezo yaliyoko hapa, kukuruhusu kidogo itakuwa mtihani. Nikamwambia hivi, wewe wasiwasi wako nini? Mtoto anaweza akapata shida. Nikasema kwani wangapi wanapataga shida hapa hapa mkiwa hapa hapa? Itakuwa tu kwangu wakipata nyumbani. Nikamwambia wewe nipe.
Wangapi wanapataga shida hapa hapa?
Wako hapa hapa na nyinyi mpo hapa hapa.
Na nyinyi mko hapa hapa.
Nyinyi mimi ni wa kwangu Hapo.
Na mochwari mmeiweka pale.
Wewe mimi wa kwangu nipe niende naye nyumbani. Shida hatapata, yani itakuwa vizuri, nitamleta tu kliniki. Wewe dada wewe, nikasema nipe. Akasema basi nenda kalipie. Nikasema mimi sidaiwi, mimi nasubiri ruhusa. Akasema haya basi nipe risiti. Nikampa risiti. Sasa wakati anaanza kujaza sasa zile taarifa atoe kwenye kadi yangu aingize ya mtoto. Aliyekuwa anatoa taarifa sio aliyenipokea jana. Akaanza kukopi. Na mimi nikamwambia Mungu, najua wewe umeshamaliza kila kitu. Ikifika kwenye uzito sijui mimi sitaki na hapa nataka, na nikawa nimeshafunga kila kitu. Nimekaa tayari. Akaanza kuhamisha zile taarifa. Ilipofika kwenye uzito akasema mtoto ana kilo 2 na gramu 600 anaandika. Akamaliza
Hiyo 200 imetoka wapi ghafla?
Sijui. Sasa akajaza. Haya basi nenda. Nikanyanyuka nikaita bajaji, mimi nikaondoka zangu. Na hakupata shida yoyote mpaka leo. Huyu hapa ni mzima, mimi mwenyewe ni mzima. Namshukuru Mungu.
Anaitwa Abigaili. Historia ya Abigaili, wale wanasoma Biblia wanaifahamu. Ni mwanamke alipambanuliwa kwenye Biblia kama mwanamke mwenye akili. Kwa hiyo ninaamini Abigaili amekuja kwenye familia hii kwa ajili ya maajabu. Mpende mme wako, hajaelewa, lakini najua ni mtumishi. Wakati ukifika atafunguliwa macho. We kazana katika imani ulionayo, jambo jipya litatokea. Umenielewa? Baba anafanya kazi ya kikuhani kumweka wakfu na kumpokea mtoto huyu Abigaili, nani? Abigaili Kevin awe mtumishi wako sawa sawa na neno lako, maana hata Bwana Yesu ulipozaliwa uliwekwa wakfu, hukubatizwa, uliwekwa wakfu. Sisi huduma ya Efatha hatubatizi watoto, tunaweka wakfu watoto, kwa sababu si kibiblia mtoto abatizwe. Anabatizwa mtu ambaye ni mtu mzima, ana akili. Abigaili Kevin, na kuweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ukawe mtumishi wa siku za mwisho, nabii wa Bwana. Ninakuweka mbali na magonjwa na tabu na asili ya baba yako na asili ya mama yako, na kutoa madhabahuni ukawe mtumishi, ukayafanye yaliyo ya Bwana aliyekuleta duniani. Ukawe na akili nzuri darasani, ukafanyike kuwa bora, na ukawe kiunganishi cha kuleta amani katika familia na kumsababisha babako akawe mtumishi. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimenena. Amen. Martha mwanangu, Na kuweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ukamlee Abigaili katika njia impasayo. Ukae mwanamke shujaa, ukae mwanamke bora. Kupitia wewe kule ulikoolewa wakamjue Kristo. Kupitia wewe familia unakozaliwa wakamjue Kristo. Na sawa sawa na neno la leo ya kwamba Bwana wakati umefika atende kazi na sisi. Majira ndo haya, Martha, wakati umefika Mungu akatende kazi na wewe. Na kuanzia leo Martha Kevin, na kupaka mafuta ya utumishi, ukasimame kama askofu mkuu wa zoni ya Nazareti. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimenena. Amen.